Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Kama mtakumbuka, Sabasaba ya mwaka huu, vipindi vya Sabasaba na PPR vilianzia hapa Property International, banda la Property International. Na sasa kwa vile maonyesho ya Sabasaba mwisho ni kesho, hiki leo ndio kipindi changu cha mwisho, kinamalizikia pale pale nilipoanzia Property International. Sasa nawaleta kwa siku ya mwisho ili kesho, siku ya kufunga Jumamosi, watu wana nafasi. Wale ambao mnakaa kwenu kwenye nyumba za kupanga, njooni hapa Property mchukue viwanja vyenu kama kuokota. Hebu njoo muingie muone. Banda hili la Property lina heshima yake ya kipekee, aina yake. Unaweza ukaona jinsi viongozi mbalimbali wanavyotembelea banda hili, na unaweza ukaona na viongozi mbalimbali wakitoa zawadi kwa watu wa Property. Pale juu unaweza ukamwona Mama Samia akizungumza na mkurugenzi wa Property. Hali kadhalika hapo unamuona Rais Mwinyi, mzee wa uchumi wa buluu. Pale unamuona Rais Mwinyi akitoa zawadi kwa Property. Hapa unamuona ofisa wa Property akipokea zawadi kutoka kwa makamu wa rais. Hapa unamuona Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Hapa unaweza ukamuona chuma chenyewe Mzee John Pombe Joseph Magufuli, pia alitoa zawadi kwa Property. Hapa unaweza ukamuona JK Jakaya Mrisho Kikwete. Hapa unaweza ukamuona yule mtu mrefu jirani yetu PK Paul Kagame, pia alitoa zawadi kwa Property. Ina maana kwamba hawa Property ni yale mabanda ya ushindi. Hata hiyo kesho mtakapokuja baada ya kumalizika ile sherehe ya kufunga, hebu njooni kwenye banda la Property tushereke pamoja kusherehekea miaka 10 ya Property International. Huu ndio ushahidi wa kazi nzuri ya Property wanaoifanya. Unaweza ukaona makombe mbalimbali ambao wameshinda yanaonekana hapo mengi mengi, lakini kitu kikubwa ambacho Property wanafanya wao, wanapima na kuuza viwanja katika maeneo mbalimbali. Haya ni baadhi ya maeneo ya Property International ambao wana viwanja. Mnaweza mkaona hapo kuna Kikongo Industrial City, hapa kuna Kimbiji. Hii Kimbiji ni sea view, kuna mahali unatazama bahari. Hapa kuna Dar Estate unaiona pale. Hapa kuna Coco Palm na viwanja maeneo mbalimbali ambayo hawa jamaa wanapima. Sasa kwa vile kama nilivyosema jamani, maonyesho ya Sabasaba yanamalizika kesho, kesho ndio mwisho. Sasa Watanzania ambao mnapenda kuwa na viwanja vyenu, hasa wale ambao mnakaa kwenye nyumba za kupanga, unless unapenda kuwa mpangaji siku zote, yaani ina maana unakuja hapa unatoa hela kidogo sana ya kujiandikisha, unatoa hela kidogo tu ya kulipia advance, unalipa kidogo kidogo mpaka kiwanja kinakuwa chako, halafu baadaye wanakusaidia utaratibu wa namna gani utakijenga. Hebu tumsikilize ofisa masoko wa Property akielezea kuhusu hivyo viwanja ambavyo wanavyo.
Kwa majina naitwa Khulaita Abdul Halim Zahran, ni Sales and Marketing Manager wa Property International Limited. Hili ni banda letu la property, ni takriban miaka 10 sasa tunashiriki katika maonyesho haya ya Sabasaba, na mwaka huu sisi pia tunaadhimisha miaka yetu 10 katika biashara hii. Hapa tuna miradi au kampuni yetu ina miradi isiyopungua 15, zaidi ya 15. Miradi yetu iko Kigamboni, Bagamoyo, Mlandizi, Chalinze, na kwa sasa labda naweza nikatoa introduction fupi. Tuna mradi pia huu ambao ndo tumekuja nao Sabasaba, tumeuzindua rasmi. Mradi huu utakuwa ni kwa ajili ya viwanda ambao upo Mlandizi. Mradi huu una takriban au zaidi ya square mita milioni 10. Maeneo yametengwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda kama mnavyoona. Mradi uko karibu na Modern Industrial Park na ni mradi mzuri ambao wawekezaji tunawakaribisha kuja kuwekeza kwa ajili ya matumizi ya viwanda. Huu ni mmoja katika miradi yetu tulionayo na tumeingia nayo Sabasaba mwaka huu, lakini mbali na hiyo tuna miradi maeneo ya Kimbiji ambao these are beach plots. Bei zake zinatofautiana kulingana na location ya hivyo viwanja pamoja na size, lakini ziko very affordable. Tuna mradi pia huu wa Daz Estate ambao uko karibu na Dar es Salaam Zoo, umaarufu wake. Maeneo haya yapo ya makazi ambao huu mradi uko mkabala na industrial park yetu au industrial city yetu. Unaanza na industrial alafu unakuja katika mradi huu wa makazi. Pia tuna mradi huu wa Coco Palm ambao uko a few kilometers from Dar Zoo, 3 mpaka 4. Mradi huu una viwanja Vya kutosha vyenye size tofauti tofauti kwa ajili ya matumizi kama yaliyoorodheshwa hapa, kwa ajili ya public building, kwa ajili ya maeneo ya makazi pamoja na makazi na biashara. Lakini pia tuna miradi kama Ukooni Residence ambao huu pia ni mradi, yes, mradi uliopo pia kilomita 2 kutoka Dar es Salaam Zoo, kilomita 2 mpaka 4 kutoka Dar es Salaam Zoo.
Twende tu mpaka pale.
Lakini pia tuna miradi ya Pwani ambayo ni tuna upande huo wa Chalinze, Mlandizi na Bagamoyo. Mbali na hivyo, Property International Limited inajivunia kuwa ni kampuni pekee yenye ofisi katika Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hiyo ni mileage na privilege kubwa kwetu katika kujenga uaminifu. Na pia sisi ni kampuni ambayo tunaweza tukasema yenye ubia na mabenki zaidi ya moja. Na uhusiano wetu au partnership yetu na hizi benki ni kuwawezesha wale ambao hawawezi kununua au kumiliki ardhi kwa malipo ya mkupuo. Yaani hizi benki sasa zinaingia kuwawezesha Watanzania ambao hawawezi kulipa full waweze kupata mikopo kupitia mgongo wa Property International Limited. Na hati hupatikana kutoka kwetu bila gharama zozote za ziada. Yes.
Wapenzi watazamaji, kiukweli Tanzania ilikuwa ndio nchi pekee mtu unajenga nyumba kwa hela yako yote mfukoni kwa kudunduliza kidogo kidogo. Matokeo yake unajenga nyumba kwa muda wa mpaka miaka 20 wewe unajenga. Ukipata hela kidogo unanunua mifuko miwili ya simenti unajenga. Property International sasa wamekuja, kwanza wanakukopesha kiwanja, unalipia kidogo kidogo. Wameingia ubia na mabenki, unakopeshwa pesa za ujenzi, unajenga nyumba yako. Alafu ile kodi ambayo unalipa kwa baba mwenye nyumba kila mwaka kama kodi ya pango, haulipi tena kodi ya pango, unakaa ndani ya nyumba yako mwenyewe, ile kodi unalipia kulipia sasa rejesho la ule mkopo wako. Ina maana sasa kila Mtanzania anakuwa na fursa ya kuwa na nyumba yake.
Nimejitahidi.
Watazamaji, kama mlivyosikia katika utambulisho, kuna nyumba za teknolojia rahisi. Mbele yangu hapa ndio hizo nyumba, na ofisa mwingine wa Property International atajitambulisha jina na kusema nini kitu tunachokiona hapa mbele.
Ya, naitwa Masud Khalfani, ni mmoja katika wakurugenzi wa kampuni ya Property International. Property International ni kampuni ya real estate inajishughulisha na upangaji miji pamoja na ujenzi wa nyumba za kisasa. Katika kipindi cha miaka 10 tumejaribu kufanya research nini Mtanzania anataka. Tumegundua kwamba Mtanzania baada ya kumuuzia kiwanja anahitaji ujenzi wa nyumba, lakini nyumba gani? Anataka nyumba za bei nafuu ili kila mmoja aweze kuishi kwake. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na zawadi baada ya kutimiza miaka 10, tumekuja na zawadi ya ujenzi wa nyumba za kisasa ambazo zinachukua muda mrefu katika kujenga, lakini zinadumu katika kipindi cha miaka 99. Kwa kushirikiana na kampuni ya wenzetu kutoka China, tumekuja Tanzania, wamekuja kuwekeza kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda ambacho almost kimekamilika. Baada ya miezi mitatu kiwanda hichi kitazinduliwa rasmi kwa ajili ya tayari kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizi unazoziona za kisasa.
Kuna jambo Bwana Masudi alilisema, sitamlaumu, nitamsaidia kumrekebisha. Kwa vile zamani kazi ya kujenga nyumba ni kazi ya muda mrefu, ujenzi unachukua siku nyingi, hiyo ikajisajili kwenye kichwa cha Masudi kwamba zinachukua ujenzi wa muda mrefu, kumbe huu sio muda mrefu. Hebu Masudi waambie zinachukua muda gani kujenga?
Hizi nyumba ikiwa moja inachukua siku 20, lakini zikiwa hata 50 inachukua siku 20 hizo hizo. Tunachofanya ni kuweka engineer na ku outsource manpower ya hapa hapa Tanzania. Vijana tunawaita, tunawatrain, wana uwezo wa kufanya hizi kazi kwa muda wa haraka sana. Kwa hiyo rasilimali yote iko hapa hapa Tanzania. Ujenzi wa kiwanda uko hapa, lakini ajira pia iko kwa vijana wetu wa Tanzania ambao wanakwenda kufundishwa namna gani ya kuweza kujenga nyumba za kisasa.
Yani ndani ya siku 30, yani siku 20 nyumba imesimama, siku 30 umehamia.
Siku 20 nyumba umehamia.
Watazamaji wale mnaotembelea maonyesho ya Sabasaba, hata kama bado hujapata uwezo wa kujenga nyumba, sio vibaya ukipita hapa Property International ukasikia gharama za hizi nyumba. Kuna watu wanakaa nyumba za kupanga, wanalipa kodi ya pango kila mwezi. Kumbe ile kodi yako ya pango inatosha kuja Property ukauziwa kiwanja, ukapewa na mkopo kupitia People's Bank of Zanzibar na ukajenga ndani ya siku 30, umehamia ndani ya nyumba yako. Hilo linawezekana kweli?
Hili linawezekana na sio geni kwa nchi yetu, imeshafanyika katika nchi mbalimbali. Wenzetu hawa wameanza Europe na nchi nyingine duniani kupeleka teknolojia hii, na sasa hivi wameona waje kwetu ndugu zao wa Tanzania ili kuweza kujoin pamoja nguvu kuweza kuwaletea Watanzania faraja ya namna hii.
Na kitu cha mwisho ambacho watu wanatamani sana kukisikia sana, kwamba kama hizi nyumba za gharama nafuu, je, gharama ni nafuu kiasi gani? Hilo Masudi naomba usiseme, ili nyinyi mje hapa msikie huo unafuu. Tukiwaambia kila kitu tutakuja kufanya nini. Sasa njooni msikie gharama nafuu kutoka Property International Limited hapa Sabasaba, mpate zawadi yenu. Wapenzi watazamaji, kuna vitu vikitangazwa vinaonekana kama uongo, tunadanganywa. Sasa mimi ni mtangazaji wenu Pascal Mayalla, naomba mimi sasa ndio niwe shahidi wenu. Amesema unalipa ndani ya mwezi mmoja, wanatengeneza msingi, wanasimamisha nyumba, wanafanya finishing, wanakupa funguo. Sasa cha kwanza ambacho tutakifanya, kwa vile Property International inatimiza miaka 10, kuna baadhi ya watu wameanza kufaidika faidika na mambo ya Property International. Hebu niwapeleke hilo eneo la Kigamboni kwenye nyumba ya daktari mmoja wa Muhimbili, mkamsikilize na mkaione nyumba yake.
Kwa majina naitwa Dr. Baraka Emmanuel Mrisho, ni daktari bingwa wa ICU, niko hospitali ya Taifa Muhimbili. Niliwafahamu Property International Limited mwaka 2019 walipotutembelea hospitali ya Taifa Muhimbili kutueleza kuhusu miradi yao ya viwanja na jinsi ambavyo mtu unaweza ukapata kiwanja kwa kulipia kidogo kidogo. Niliamua kuchagua Property International kwenye kununua kiwanja kwa sababu kwanza kumekuwa kuna utapeli mkubwa mitaani kwa watu kuuziana viwanja. Viwanja vimekuwa vikiuzwa kwa kujirudia, viwanja vimekuwa vikiuzwa maeneo yasiyo rasmi. Kwa hiyo Property International ni kampuni inayotambulika na serikali, ni kampuni yenye ofisi zake zinazojulikana, ni kampuni inayoaminika kwenye umiliki wa viwanja. Lakini vile vile inakuruhusu kulipa kadri ya uwezo wa fedha yako. Kama unaweza kulipa kwa mkupuo, unaweza ukafanya hivyo, lakini vile vile una fursa ya kulipa kidogo kidogo, na kuna benki washirika ambazo zinaweza kukuwezesha hata kupata mkopo, njia ambayo mimi nilitumia kuweza kupata kiwanja changu. Uzoefu wangu na kampuni ya viwanja ya Property ni experience nzuri sana niliyoipata, kwa sababu kwanza wanatoa huduma nzuri kuanzia unapofika kutaka kupewa maelezo, unapewa maelezo yote yanayoeleweka jinsi gani utachangia mpaka utakaponunua kiwanja na jinsi ya kukabidhiwa hati, na unakuwa unashirikishwa hatua kwa hatua mchakato unavyoenda. Nilipokelewa vizuri, nilipewa maelezo niliyoyaelewa, nilianza kuchangia kupitia benki wanazoshirikiana nazo, na muda wa mchango ulipoisha nilisubiri hati yangu ikaandaliwa na nikapewa kwa wakati, na hatimaye nikakabidhiwa kiwanja na hakukuwa na mzunguko wa aina yoyote wala aina yoyote ya utapeli. Ushauri wangu kwa Watanzania wote waliopo nchini na waliopo nje ya nchi, Property International ni sehemu salama kabisa ya kujipatia kiwanja, kwa sababu kwanza unapotaka kiwanja wanakupeleka eneo viwanja vilipo kwenye miradi tofauti, unaweza kuona kiwanja chako kilipo na unajichagulia ni kiwanja gani unakipenda, na utakilipia kiwanja kile kile na hatimaye utapewa kiwanja kile kile. Kwa hiyo karibuni sana, hata kwa kuchangia kidogo kidogo unaweza na wewe ukamiliki kiwanja cha matamanio yako. Na serikali kwa kampuni kama hizi inatakiwa iziunge mkono kwa sababu zinashiriki katika kutengeneza makazi yaliyo bora, mipangilio miji, yanatoa huduma mbalimbali za umeme na maji kwenye miradi yao. Kwa hiyo wanatakiwa kutambulika na kupewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kusaidiwa kuwekewa miundombinu. Asanteni sana.
Wapenzi watazamaji, katika vitu ambavyo vinakwamisha baadhi ya ujenzi wa nyumba nzuri na za kisasa ni gharama kubwa za vifaa vya ujenzi. Yaani kwa mfano kule Zanzibar hakuna mchanga wa kujengea. Watu wanaojenga yale magorofa ya Zanzibar, mchanga unachukuliwa bara, unavushwa kwenye maji, unapelekwa Zanzibar. What about sand for construction of these houses?
For this the house, we no need the sand.
Only you make the foundation, maybe use the sand. Without the foundation, all here, no any sand. All is a green building material. No any sand from the house here, you can see.
Hapo wanachosema sasa, kwa nyumba hizi gharama za kujenga ni gharama za msingi tu ndo zinatumia mchanga na mawe, lakini baada ya hapo haugusi tena mchanga. Yaani biashara ya mchanga, sijui nyumba inapata ufa, sijui nyumba inakatika, sijui nyumba imefanya nini, hakuna. Kila kitu anakuambia ni environmental friendly material, eco friendly. Sasa wapenzi watazamaji, hizo nyumba ndio hizi mnazoziona hapa. Hii hapa, hii itakuwa ni godown. Hii itakuwa ni nyumba ya ghorofa. Hii itakuwa ni godown kama parking. Hii ni godown ya ghorofa. Hii ni godown ya ghorofa. Hii ni godown ya kama kiwanda. Unaweza ukatengenezea kiwanda. Hizi sasa ni nyumba za kuishi, ni housing estate. Mnaweza mkaona. Hapa ndio utaratibu unavyoanza. Na hapa nyumba imemalizika. Hapa ujenzi unaendelea, ujenzi unaendelea, kazi inaendelea, kazi inaendelea. Na hapa juu ni yule jamaa anaitwa Masud akiwa na Mchina. Huu mkataba umesainiwa China huko, sifanye masiara. Masud anatembezwa kwenye hizi nyumba huko China, anaangalia kampuni ya JX VCI Investment wanafanya, na huu ndio mzigo wenyewe. Sasa hiki kiwanda jamani, kiko Tanzania, kiko Kigamboni kwa ajili ya Watanzania. Wapenzi watazamaji, ukiingia kwenye banda la property hapa mbele sasa, unaweza ukaona baadhi ya picha za property.
Mradi uliopo Kibaha.
Kuna picha pale unaweza ukamwona Mama Samia, kuna picha hapa ya Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, kuna picha hapa ya Mheshimiwa Majaliwa akitoa kikombe, kuna picha ya chuma mwenyewe JPM John Joseph Magufuli, kuna picha hapa ya Jakaya Mrisho Kikwete, kuna picha hapa ya Paul Kagame, jamaa anakula tu zawadi.
Huu ni Mlandizi, mradi ambao uko wilaya ya Kibaha. Mradi upo kilomita 14 kutoka Morogoro Road.
Kuna picha hapa ya makamu wa rais katika wiki ile ya biashara na uwekezaji na ofisa wa property.
Na pia na upo karibu, mradi huu pia upo karibu na
Sasa wapenzi watazamaji, hebu tuwapeleke katika maeneo mbalimbali mkapate mashuhuda walionunua viwanja property na wengine wameshajenga na nyumba zimeshakamilika na wamehamia. Je, wewe na wewe wataka kujenga, kumiliki kiwanja na uwe na nyumba yako, ama unapenda kuwa mpangaji? Hebu wasikilize wenzenu waliofanikiwa kupitia property.
Kwa majina naitwa Arnold Shirima, ni mkurugenzi wa Bay Supermarket na pia ni wakili na partner katika kampuni ya mawakili ya Sweet and Conrad LLP. Nimewafahamu Property International kupitia rafiki yangu ambaye alishawahi mwanzo kununua property kupitia wao. Kwa hiyo baada ya kumaliza transaction alini advise akaniambia, bana, hawa watu kuna watu wana mradi na kama ungependelea unaweza ukawaona. Niliwapata through Instagram page yao, niliwa contact na walikuja ofisini wakanielezea kuhusu mradi wao, mradi wa Kimbichi, na ndipo mahusiano yetu yalipoanza. Niliwachagua Property International kwa sababu baada ya kuwa introduced kwao na rafiki yangu walinifikia, na moja ya kitu ambacho nilikipenda ni namna ambavyo wana mawasiliano ya karibu na mteja. Walinipeleka kwenye mradi na kila hatua ambayo ilikuwa natakiwa kupitia kuanzia kwenye mikataba, manunuzi mpaka hatua ya mwisho. Ni watu ambao muda wote wana communicate na mteja. Huduma za Property International kwa kweli ni nzuri sana kwa sababu wana huduma ya malipo ambayo ni rafiki, kwa maana kwamba mtu unaweza ukalipa kwa awamu, yani installments, na pia kutokana na hali hiyo ilinifanya nikaweza kupata property zaidi ya moja kwa sababu ulipaji wake unakufanya usiumie, na ni kwa kweli kwa kiwango kikubwa ile flexibility ni kubwa kwenye malipo.
Ushauri wangu kwa Watanzania, kwa mtu ambaye anataka kujipatia property, namshauri kwamba Property International ni sehemu sahihi kwa sababu ulipaji ni friendly. Cha pili, mnavyokubaliana, unavyomaliza malipo, wanakupa hati yako ndani ya muda, na kwa kweli ni moja ya watu ambao nimedili nao ambao hawana usumbufu wowote, hasa kwa kuanzia nilivyoanza kusema malipo mpaka hatua ya mwisho unaipata hati yako.
Kwa majina naitwa Arafat Gulam Hafiz Mukadam, ni mteja wa Property International. Niliwahi kununua viwanja vinne hapo nyuma mwaka 2019 kwenye Kimbiji Seaview project yao. Nimeifahamu Property International kupitia rafiki yangu ambaye yeye alishachukua viwanja kupitia Property International, yeye ndo alinishauri. Nimechagua Property International Limited kwa sababu ya uaminifu wake, na moja ya sababu hata huyo rafiki yangu kuweza kunishawishi ni kwa sababu ya uaminifu wao. Na sio hivyo tu, hata namna ya malipo wanapochukua inakupa flexibility kwa sisi watu ambao hata wa vipato vya kati tunaweza tuka afford na kuweza kutimiza malengo yetu kwa wepesi. Experience yangu ilikuwa nzuri kuanzia siku ya kwanza ambapo nimekuja nikapokelewa ofisini kwao. Na kitu kingine nilichopenda ni discipline ambayo ipo kwenye ofisi nzima. Muda na siku niliyoambiwa kwamba nitachukuliwa kupelekwa site visit ulikuwa ni muda na wakati ule ule, na hata baada ya kufika kule site visit, maelezo tuliopewa yalinishawishi. Mimi nilitoka kununua kiwanja kimoja, lakini nikashawishika kuongeza vitatu vingine, na niliweza kufanya hivyo kwa sababu ya mfumo wao wa malipo. Mfumo wao wa malipo una support sana hata watu kama sisi. Ushauri wangu kwa wananchi wote waliopo ndani na nje ya nchi, kwa mahitaji yoyote ya ardhi, karibu sana Property International. Ni sehemu ambayo iko transparent, iko flexible in terms of modes of payment, yani kwamba wako flexible, wanapokea malipo kwa installments. Na sio hivyo tu, hata utaratibu wao wa kukamilisha swala zima la hati ni wepesi sana. Ni sehemu sahihi na salama kwa ajili ya uwekezaji wako. Karibuni sana.
Habari, kwa majina naitwa Salim Mbaruk Salim, ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya SPH Group. Kampuni zinazojishughulisha na ujenzi mbadala, shughuli za usafirishaji na vile vile uundaji wa furniture mbalimbali. Property International Limited ni kampuni ambayo nimeifahamu kupitia ndugu wa karibu sana, na vile vile binafsi nimeweza kuwafahamu zaidi katika maonyesho ya Sabasaba ambayo nimeshiriki miaka ya nyuma, miaka kadhaa ya nyuma iliyopita. Dhumuni la kuichagua Property ni sababu kuu tatu mpaka nne. Ya kwanza ikiwemo kujihakikishia kupitia ndugu ambao tayari wamefanya kazi kwa ukaribu mkubwa sana na kampuni hii ya Property International Limited. Sababu ya pili ni binafsi kuweza kujidhahirishia juu ya uwepo wao katika maonyesho makuu ya Sabasaba ambayo wameweza kushinda tuzo mbalimbali katika miaka kadha wa kadha hapo nyuma. Sababu ya tatu kuu ni ukaribu wao waliokuwa nao kupitia public sector, kwa maana serikali, na kuweza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi ili kuweza kuwapatia wateja wao hati ndani ya muda uliotajwa. Experience yangu kufanya kazi na Property International Limited ilikuwa ni experience nzuri sana. Waliweza kunipatia mwaliko kuweza kutembelea site yao ya Dege, na nilifurahishwa sana na condition walizoweka katika mradi huu ikiwemo barabara, umeme pamoja na maji. Lakini mbali na hapo, process nzima ya paperwork ilikuwa imeenda very smooth. Nilifurahishwa na ufanisi wa wafanyakazi wao. Na hata mfumo wao wa malipo ni mfumo ambao ni rafiki sana, ambao kila mtu anaweza akajikita nao. Wanaweza wakafanya kwa installment na vile vile wanatoa option ya kutoa kulingana na ulichokuwa nacho. Kama utakuwa na 50%, up to 100% kulingana na uhalisia wa mfuko wako ulivyo. Kwa hiyo service zao nimezifurahia sana na naweza sana kuwa kuzinadi kwa watu wengine ambao watapendezwa na umiliki wa ardhi. Ushauri wangu kwa wananchi wenzangu ambao tayari wana nia ya kumiliki ardhi ni kuhakikisha wanaenda kwenye mataasisi au makampuni ambayo tayari yamejiwekea ujuzi wa kutosha katika manunuzi na uuzaji wa ardhi hizo. Property International Limited ni perfect example ya makampuni hayo. Vile vile ni vyema kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi kwa kuweza kushirikiana na makampuni ya private sector kama hii ya Property International Limited kuhakikisha wananchi tunaweza kupata hati ndani ya muda na urafiki zaidi na urahisi zaidi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Bernard Henry Mwinuka, aka utashazoea kuniita Mrisho Mpoto, mzee wa Coco Beach, mzee wa miogo, mzee wa samaki, mzee wa urojo, mzee wa mishkaki, mzee wa virutubisho, mzee wa kujenga afya. Mimi nafanya kazi pamoja na Mungu kuitengeneza afya yako. Mrisho Mpoto, mzee wa maokoto. Jinsi nilivyoijua Property International, hawa ni watu wanaouza viwanja, wanauza viwanja katika nchi ya Tanzania, wana viwanja kila mahali, kila mikoa, kila sehemu. Dar es Salaam wana viwanja vingi tu ambavyo viko center Dar es Salaam. Mimi nilijua Property walipokuja kunitembelea Coco Beach. Mimi ni mfanyabiashara, tulitembelewa na wafanyabiashara wenzangu, ni watu ambao walitangaza habari za viwanja. Hawa ni watu wanaokopesha viwanja, ukitaka kununua cash unanunua cash, ila walitusaidia sana sisi watu wadogo wa hali ya chini. Baada ya kujitangaza habari ya viwanja, ndipo nikaijua Property International. Nimeichagua Property kwa sababu nimeona baadhi ya marafiki, baadhi ya ndugu wamefanya biashara Property na pia imejitangaza hata Sabasaba tunaiona. Nimeichagua kwa kuwa nimeona malipo yao pia ni mazuri. Nilivyokwenda site kuonyeshwa kiwanja, viwanja vyao ni vizuri ambavyo vimepimwa na utaratibu wao kulipa ni mzuri pia. Unalipa kidogo kidogo, unaingia mkataba, unaweza ukalipa kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja, kwa miezi 9, ni makubaliano ya mkataba unaoingia nao, unalipa awamu kwa awamu. Kwa hiyo nimeona pana unafuu sana kwangu mimi mfanya biashara mdogo. Nimeichagua Property kwa sababu malipo yake ni mazuri unapolipa, huduma zao ni nzuri, na nimemaliza kiwanja changu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huduma za Property International ni nzuri. Huduma zake nimeona wafanyakazi wa Property kwamba moja ni watu ambao kama wamesomea customer cares, wanaojali wateja, kwa maana wana ukarimu, wanatia moyo. Kwa maana ujue nisingekuwa na kiwanja kwa kupitia Property. Leo hii ninamiliki kiwanja kupitia Property. Kwa nini? Huduma zake ni nzuri, na wale wanaofanya kazi katika kampuni ya Property wanahudumia vizuri kwa wateja wao. Moja ni wahamasishaji, mbili ni wakarimu, ya wanakutia moyo pia kwenye kulipa, na wewe pakwama wanakutia moyo hata kidogo kidogo. Kama ilikuwa ilibidi upeleke 100,000 kila wiki, lakini hata ukawa umepungukia wanakutia moyo hata 50 unapeleka. Kuna watu ambao wanatia moyo, wanashawishi ili uweze kumaliza kiwanja chako. Huduma zao ni nzuri, wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, kampuni inafanya kazi vizuri kwa ujumla na watu wake. Huduma ni nzuri sana za Property International. Na mimi kwa ushauri wangu na ushuhuda wangu, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshakuwa ushuhuda. Mimi nilikuwa nasikia kwa wenzangu na mimi nikaingia ndani ya Property. Leo hii namiliki kiwanja tena kizuri, sehemu ambayo nimechukua ni nzuri huko Kigamboni, na mimi saizi ni mkazi wa Dar es Salaam, ni maana mmiliki wa kiwanja, nitaenda kuwa na nyumba baadaye. Mimi nawashauri vijana wenzangu, msikate tamaa, msione kwamba viwanja haviwezekani kujenga nyumba, anajenga mtu fulani. Nyumba anaweza kujenga mtu yoyote. Kama ndege ikaweza kujenga nyumba, utashindwa wewe? Wewe na wewe pia unaweza kujenga nyumba kwa kupitia Property International. Ukajipanga, ukakutana na kampuni ya Property, wakakupeleka site, ukachagua site unayoitaka, unakuingia na mikataba, unalipa, unatoa 18% kwanza, alafu 20%, samahani, unatoa 20%, baadaye unaanza kulipa pole pole kutokana na mkataba ulioingia.
Unaanza kulipa kutokana na mkataba ulioingia, mnapoingiana siku kupeleka mpaka siku miezi unayomaliza mkataba wako. Unapomaliza mwezi wako wa kulipa kiwanja cha Property International, baada ya mwezi mmoja unakabidhiwa hati yako. Wewe unaonekana ni mkazi wa Dar es Salaam, sio mtu kulala nje. Wewe unakuwa mkazi wa Dar es Salaam, una kiwanja, unajenga nyumba. Na wewe kwenye taifa bana kusema wakazi wa Kigamboni, na wewe upo, maana wewe ni mkazi wa Kigamboni, unakuwa sio mtu kurukaruka. Watu wa kurukaruka hawana nyumba ya kiwanja. Hata ndege ana nyumba, ana kiwanja. Utakosa wewe kuwa na nyumba ya kiwanja, utakuwa umepotea, hata shetani atakucheka. Kwa hiyo tafuta Property International, watafute, ukatafute site nzuri utakayopenda, unaichagua, unatoa 20%, unaanza kulipa kidogo kidogo, mdogo mdogo, down down down, mpaka unamaliza. Unapewa hati na wewe unabeba kwenye nyumba. Baadaye unavaa msuli mpaka kwenye shingo, unawapangisha wapangaji, unakula kodi mwisho wa mwezi, na wewe unakaa humo humo. Kwa hiyo ndugu yangu kijana, unauza karanga, unauza kahawa, usijidharau. Unaweza kumiliki kiwanja kwa kupitia Property International. Wana viwanja vingi Dar es Salaam. Wewe tu kujenga, viwanja vipo. Mimi nakushauri pambana, inawezekana na Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah.
Kampuni hii ya Property International imetimiza miaka 10 kama unavyoona, celebrating 10 years. Sasa kesho baada ya ile sherehe ya ufungaji pale rasmi, maonyesho, tunatoka pale katika ule ukumbi, tunakuja mara moja kwenye banda la Property kuja kushereheka pamoja kwa miaka hiyo 10 ya Property ya kazi nzuri. Na nyinyi wa Tanzania jamani, kesho kwa vile ni Jumamosi, tangu asubuhi njooni banda la Property, mje muangalie viwanja vyenu, mchukue viwanja vyenu, mgaiwe viwanja vyenu, mlipie viwanja vyenu na muonyeshwe namna ya kupata nyumba za gharama nafuu kama zilivyoelezwa na yule ndugu yetu Paul kutoka China na ile teknolojia yake ya machuma chuma.